Bora Chamazi imenawiri, Chamazi imenoga. Ukitaka kujua klabu ya Yanga ina watu, miongoni yale mbele yangu ndo wao watu wenyewe. Yanga unbeaten, Yanga unbeaten mara 40. Zile zama zile ambao hawajafungwa mechi 40, watu mpaka matisheti wakayatoa. Lakini huyu si mwingine ni Atu Yanga. Yaani baba yake mzazi ni Yanga. Shemela.
Haki ya Mungu.
Talizua leo shemeji.
Mimi shemeji yako kweli, kwani uongo? Ila shemeji yako kwa Yanga Afrika.
Mimi ndio siliuliza.
Maana mimi mume wangu Yanga Afrika.
Ujumbe baba. Bwana, baadaye kidogo wananchi wanarudi kwenye uwanja wao. Sawa, tutamaliza soda yake. Bwana, huyo ni mtu Pacome wawili wao wamefungamana pale. Ndio nataka ujue kwamba Yanga hawana dogo, hawana dogo.
Achana na watu chini wanasema mate anafanyaje?
Mata ndio sehemu nyingi tu.
Awe.
Nataka uniambie hapo baadaye kwanza, baada ya kutoka sare na Kagera Sugar, maneno yamekuwa mengi. Watu bwana, Yanga ilifungwa ile mechi ikapendelewa na referee ila mambo gani. Leo mnaye Dodoma hapa. Ni kitu gani ambacho mashabiki wa Yanga mnatakiwa mkishuhudie leo? Mnategemea nini leo?
Sasa ndugu yangu, kama jana Liverpool watu wengi walitegemea Liverpool atafungwa. Liverpool alijua atamfunga Arsenal, lakini mwisho wa siku kala chuma ngapi? Chuma nne wewe ni ndogo. Lakini kila mtu alitegemea nani atashinda? Ni Liverpool. Atajua kwamba Arsenal atapigwa. Lakini sisi kama Arsenal tulishinda. Halafu kusale na mtu, Kagera sio timu ndogo. Kagera ni timu kubwa na haijaanza leo. Timu ndogo ni ile ambayo imeanzishwa hivi karibuni. Kagera ni timu kubwa na Kagera ni timu ngumu, kila mtu anajua. Umeelewa? Na Kagera sisi hawajatufunga, tumesare. Hakuna timu yoyote duniani ambayo haifungwi wala haitoi sare. Umeelewa? Hatujapata matokeo mabaya tangu tumemalizana matokeo mabaya na EF. Matokeo tuliyopata yote ni mazuri. Matokeo ya sare sio mabaya. Tumepata point. Matokeo mabaya ni yale ambayo hupati point. Kagera ni timu kubwa na matokeo tuliyopata sisi tumeridhika kwa sababu timu haijacheza muda mrefu. Na matokeo waliyopata ni sare, sio matokeo ya kufungwa.
Sasa sare ya leo zero wameshinda kule Kigoma. Sasa muone kama gap linapungua.
Sasa wenzetu wameshinda, mbona sisi tulikuwa tunashinda wao wanafungwa na kusare? Kwa hiyo kila mtu ana wakati wake. Kwa hiyo kama wao wameshinda sisi tumesare. Kila mtu ana matokeo yake na mtu ana wakati wake. Inategemea na wachezaji wake wapo kwenye wakati gani.
Ulikuwa Kaitaba au ulikuwa Dar es Salaam?
Na achaje sasa kwa Kaitaba. Sio Kaitaba tu, mechi zote hizo unazoziona zote na zote hizi za karibuni zote nitakuwepo.
Shemeji najua ile jambo lake, kwa hiyo dogo sana. Yanga kubwa kuliko chochote. Watu wanasema mna Joseph hajaoga, Joseph hajaoga bado. Hamjamuosha bado Joseph.
Ndio anaoga leo. Leo ataoga hapo Chamazi.
Leo Joseph anaoga hapa leo.
Mapema sana.
Yo magoli anaoga leo hapa.
Mapema sana.
Kwa hiyo Dodoma anapigwa ngapi na Joseph anachangia ngapi?
Dodoma unajua ni ndugu zetu, kwa hiyo leo tutawapunguza familia, tutawapunguzia dozi.
Leo familia.
Kufa ni lazima ila dozi.
Bwana, Instagram Ujugu kaandikaje pale Ujugu? Ujugu na kitu kiandika pale. Hebu niangalizie kwa Ujugu. Bwana, kwa hiyo Dodoma ni washikaji.
Dodoma ni familia zetu, umeelewa? Kama Mavunde ni ndugu yetu, kwa hiyo na Dodoma ni watoto wake, kwa hiyo lazima wawe familia.
Oh, kipigo kipo pale pale.
Kipigo kiko pale pale, sema tu tutawapunguzia dozi.
Kidogo, kidogo kidogo.
Dozi tunawapunguzia.
Bwana, andika Fred hapo unatoa Instagram. Unaona bwana, mimi hapa. Huyu ndo dada mkubwa. Juzi tuliongea naye hapa. Huyu ni mdogo wake hata nywele za Pacome.
Pacome. Pacome huyo.
Pacome. Hapo huo mkono sasa.
Muasisi wa Pacome.
Huyu ndo muasisi. Kwa hizi nyinyi mmeiga.
Sisi ni waasisi wa Pacome.
Hii style nyinyi ndo wa kwanza kuiweka.
Sisi ndo waasisi wa Pacome.
Na mpango kuitoa hamna.
Hatuna mpango huo, hatuna mpango huo. Mpango wa kuitoa hatuna, labda paka kama Pacome ataondoka kwenye kikosi cha Dar Young African ndo tutaondoa
Bwana, Pacome haiondoki. Hii nywele ndo inaitwa Pacome style. Hao ndo mashabiki wa kwanza wa klabu ya Yanga. Naomba simu yangu unanidukua. Naomba simu yangu. Umeona hizo message zingine tunaribia ndoa wewe. Bwana, hii style inaitwa Pacome mwanangu. Na hii style inaitwa Pacome na hawa ndio waasisi wa hiyo style. Na ananiambia wao hawatabadilisha mpaka kinawaka, labda siku Pacome aondoke. Mama muasisi Pacome mwenyewe. Unaona hii? Unaona hii?
Young African.
Yanga Afrika. Yanga leo wameifanya presi, wanaazimisha wiki ya Yanga hii ya kutimiza miaka 89, si ndio?
Na kilele kitakuwa pale Mbeya.
Mbeya.
Na lazima wananchi, kila mwananchi ambaye anaguswa na timu yake atakuwepo Mbeya kwenye
Tukutane Mbeya.
Panapo uzima.
panapozima tarehe 11. Wananchi wote wenye muitiko na timu zao na uchungu na timu zao tutakuwepo pale Mbeya.
Tena kule nyumbani kabisa itakuwa rahisi, uweze kulala nyumba wageni. Sasa mtu miaka 89 watu wanasema mnaazimisha kwa mbwembwe, hamna hata ubingwa wa Afrika bwana. Yaani mnajitamba nini? Yaani hamna hamjachukua klabu bingwa wa Afrika, hamjachukua shirikisho.
Kuna nani ambaye amekuja na klabu bingwa Afrika Tanzania?
Alochukua nani?
Sasa wenzetu wanasema nyinyi mnajisifia ukubwa.
Tunajivunia sisi ni wakubwa kwa sababu sisi ndo tumefika nusu finali.
Ya shirikisho hiyo wanaona ndogo, lakini wao hawajawahi kufika.
Kombe lenyewe tumelikosea.
Hata medali hawana. Watu mimi najua ukiwa umefika sehemu lazima una kumbukumbu ya medali. Umeelewa? Wanajivunia medali za mshindi wa pili Mapinduzi.
94 huko. Hii Mapinduzi. Wanajivunia.
Wanajivunia wamefika Mapinduzi Cup mshindi wa pili. Kwa hiyo kama unavyojivunia Mapinduzi na sisi tunajivunia tumefika finali shirikisho. Ipi kubwa sasa? Nani lazima anataka nani wa kujivunia?
Yenu. Kubwa yenu hapo.
Na ndio maana tunajivunia kwa sababu sisi ni wakubwa.
Kwa miaka 89 mnajivunia kuwa washindi wa pili kwenye shirikisho, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wanao
Wewe uone ni hatua kubwa hiyo.
Tulistahili kuwa washindi, ni basi tu matokeo ya kanuni lazima iwe hivyo, lakini
kanuni mmefunga kanuni. Kwa mama yake ndo kuambia wanasemaje, wanasema kwamba miaka 89 ya sherehe, birthday, shukrani, hamna chochote cha Afrika bwana.
kwa
Wao wamefika finali 99, wao wamecheza makundi mara kibao, wanatamba huko, wanasema nyinyi ni wadogo tu.
Sasa hiyo mwaka 99 kuna watu washakufa mpaka saizi hawapo.
94 walikuwa watu wamekufa, wengine hata wapo.
Tunazungumzia miaka ya sasa hivi, vijana, timu ya vijana, unaona kiongozi kijana, mashabiki vijana kama sisi.
89 hiyo hata sisi hatujazaliwa.
Sasa wanatuongea vipi hata tuelewi, hatujazaliwa, hata tujui tunazaliwa lini, hata mimba inavyotungwa. Sasa tutaongea nini sasa? Tunaongea sasa kwamba timu yetu ilifika fainali, tukavaa medali, tukaenda kuwapokea wachezaji. Tunajivunia.
Yaani lazima kujivunia kitu kikubwa. Tunajivunia miaka 89, lakini ukiangalia kama mimi labda ukute labda ni mshabiki wa miaka 10, umeelewa? Sio mshabiki wa miaka hiyo ya nyuma. Lakini mshabiki wa lakini nafurahi kuwa kushabikia timu kubwa ambayo ina miaka mingi katika
Kwa hiyo nyinyi Tanzania nyinyi ndo baba lao nyinyi.
Sisi ndo baba lao, hakuna timu nyingine.
Mama lao nani sasa?
Timu ya kwa Simba.
Simba na mama lao. Wao ndo wanatoa tamko hapa.
Hiyo ndo iko wazi.
Baba lao
Timu ya kwanza kuanzishwa ni ipi? Timu ya kwanza. Ukiachana na majina mengine ni ya kwetu. Hayo ni majina tu kwenye kubadilika, lakini si ni ya kwetu.
1935 Yanga 36.
Ni Yanga, Simba, nani mama? Si unakumbuka Adamu ndo wa kwanza kuumbwa. Sasa
Ako Yanga Adamu. Hapo Simba.
Hawa.
Wao nakubaliana na kusema huyu.
Eva kabisa.
Au kaenda Kiingereza, kaenda Kikristo huyu.
Wewe kana Kikristo.
Huyu.
Naona kama nambania.
Huyu kaenda Kiislamu, kaenda Kikristo. Wale Simba ndo Eva.
Hao wakina Eva.
Alafu nyinyi Yanga ndo Adamu nyinyi.
Tunaona tuna
Iko wazi.
Sasa mbona
Yaani iko wazi. Kama umewahi kuzaliwa, huwezi kuniita mimi mdogo wako. Yaani wewe mimi nimeanza kuzaliwa, huyu akafuata.
haizi kuwa haiswi.
Alafu uniite mimi mdogo wako wewe na wewe vinakuingia akilini. Na ndio maana wakaitwa mambumbumbu, maduduka.
Yaani madunduka ina maana kama waelewe.
Kila mwaka wana tarehe zao na mwezi. Mwezi wa 12 nafikiri ndio mwezi wao ambao walitimiza mwaka kukumbuka ile jina lao la nini? Madunduka sio madunduka sio mananili Mbumbumbu FC sio nafikiri kitu kama hicho.
Kila mwezi wa 12 wanadhihirisha.
Lazima watimize.
na ili kuwaonyesha kwamba sisi ni wakubwa afu wao ni wadogo. Sasa hizi ukienda pale Jangwani unaona kuna hali ya tofauti.
Hebu tuambie wewe, unajua jengo la Simba ambalo kwa wanamiliki wenyewe liko wapi?
Kwa mimi niwe mkweli, wana kwa umri wangu nilikuja Dar es Salaam na gari ya ndizi, jengo lilikuwa naambiwa pale Msimbazi pale. Lakini kwa sasa hivi sina pesa.
Unaona ni kama vyumba vyumba tu vya kupangishwa apartment zile. Lazima wanakodisha yani, hawamiliki wenyewe.
Wao wanakaa wapi sasa?
Ndio waulize wanakaa wapi? Si unajua ile danki danki no position hiyo.
Ndio wao.
Ndio wao. Sisi tuna sehemu
Hawana pa kulala, hawana pa kula.
Wana mengi ya kujifunza kwetu.
zetu pa kulala. Watu kila siku naona wanatoka mikoani, watu wanatoka Songea, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanakuja wanafikia wapi? Makao makuu Jangwani. Wanapokewa vizuri, kama wanaletewa magodoro, wanaletewa neto, wanaletewa nini, wanalala. Wao pa kupokea wageni wao wapi? Hawana. Wamepangisha chumba kimoja pale, utalaza watu wangapi? Utalaza watu wangapi pale? Hana makao makuu Simba.
Kwa hiyo taarifa kumbe wale hawana kwao.
Na ndio maana hata tajiri alisemaga hawezi kuweka mzigo wake ikiwa klabu yenyewe imiliki hata milioni 3.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.